My name is Pandora Hodge. I'm 27 years old, Liberian entrepreneur.
Jina langu ni Pandora Hodge, ni mjasiriamali mwenye umri wa miaka 27 kutoka Liberia.
I run my own business.
Naendesha biashara yangu Kriterion, ni asisi isiyo serikali hapa.
Kriterion is a local NGO. Our main focus is to establish an art and cinema in Monrovia that will be run completely by university students.
Lengo letu ni kuanzisha ukumbi wa sinema na sanaa hapa Monrovia utakaosimamiwa na wanafunzi wa chuo kikuu.
I started with one staff, that was me, and now we have 8 staff and we have 72 volunteers.
Nilianza na mhudumu mmoja tu. Sasa tuna wahudumu waajiriwa 8 na wahudumu 72 wa kujitolea.
This is a cinema in Kriterion Monrovia.
Huu ndio ukumbi wa sinema ambao Kriterion Monrovia utaununua na kugeuza kuwa wa kisasa.
It's going to buy and making into a modern cinema. I do imagine what it used to look like before.
Naweza kutafakari ulivyokuwa zamani.
It makes me feel proud to be someone who would like to bring this back to Monrovia.
Inanipa fahari kubwa kwa mtu ambaye angependa kurejesha mambo haya Monrovia.
We started Kriterion with $3,000.
Tulianzisha Kriterion na mtaji wa dola 3,000.
It was grant.
Ilikuwa ni ruzuku. Kwa sasa sipati mshahara wowote kwa sababu mapato yote tunawekeza tena kuendesha Kriterion.
For now, I'm not earning any money because all the money go back into the running of Kriterion. Kriterion is going to also be focusing on bringing back culture to Liberia.
Kriterion pia itaangazia kurejesha utamaduni wa Liberia.
That's a new generation with new vibe where artists can be able to have a space to showcase their work.
Unajua, utamaduni wa kizazi kipya ambacho kina mdundo wake na ambapo wasanii watapata nafasi ya kuonesha kazi zao za sanaa.
Hello everybody and welcome to Kriterion Monrovia screening.
Hamjambo nyote, karibuni katika maisha ya Kriterion Monrovia.
Thank you for coming tonight.
Asanteni kwa kuja hapa jioni hii.
I would say this is like close to our 51 screening we have done in community.
Naweza kusema hili ni onyesho la 51 tunafanya hapa.
We stopped the screening due to the Ebola outbreak, and then we replaced that by going into the community and carry on awareness.
Tuliacha kuonyesha sinema kutokana na mlipuko wa Ebola na badala yake tukaanzisha kuhamasisha jamii kuhusu maradhi hayo. Pamoja tunaweza kuangamiza nini? Ebola.
After the war, I really vowed to myself that I'm going to do everything that I want to do.
Baada ya vita hivyo, nilijipa ahadi kwamba nitafanya mambo yote ninayotaka kufanya na nitaweka bidii kila siku kutimiza jambo lolote ambalo nataka kulitimiza, na ndivyo nilifanya hivyo.
I'm going to work hard every day to achieve whatever I want to do. That's what I did.